الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان والإسلام, tukiwa katika Rabiul Anwar, tukiwa katika ayamun mubarakat min ayami Allah subhanahu wa ta'ala allati amara an yudhakkara biha, faqala subhanahu mukhatiban rasulahu sallallahu alayhi wa sallam: wadhakkirhum bi ayami Allah. Wa min ayami Allah subhanahu wa ta'ala يوم ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم وأيام بعثته صلى الله عليه وسلم. Mola subhanahu wa ta'ala alisharifisha ulimwengu na kusharifisha walimwengu na kuhurumia walimwengu na kutukuza walimwengu kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, ni jambo ambalo halina khilaf kwa umma wa Kiislamu, bal wa ghairiha min al-umam, kwamba sisi tuko mbele ya shakhsia adhima, tuko mbele ya ar-Rasulul Karim, tuko mbele ya ar-Rahmatul Muhdah, tuko mbele ya yule ambaye aliambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Tuko mbele ya mtu ambaye aliambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali alielezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuelezwa yeye kwa watu na kumweka kwamba yeye ndiye neema kubwa waloneemeshwa wanadamu ulimwenguni, akituambia laqad manna Allahu 'ala almu'minin. Hapa ikiwa wamehusishwa waumini ni kwa sababu ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa sababu ya kutambua shakhsia kama hii na kwa ajili ya kumtambua kiumbe kama huyu, ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad manna Allahu 'ala almu'minina, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatendea wema na amewaneemesha na amewainua na kuwafanyia kheri kubwa waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowatumilizia mtume kutokamana na wao. Na tunafahamu kwamba kutumilizwa kumekuja kabla yake kuzaliwa, kwa sababu hawezi kutumilizwa mtu ikiwa hajazaliwa. Kwa ajili hiyo, huku kutumilizwa ni katika kukamilisha neema ya kupatikana bwana kama huyu na kuzaliwa bwana kama huyu, ambaye baadaye ndo amekuja kuwa ni mtumishi kutumwa kwa watu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akatusifia ukubwa wa mtu kama huyu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Utukufu wake haujaanza kwa kutumilizwa kuwa ni mtume, bali alikuwa mtume hata kabla ya Nabii Adam alayhi salam, kwa nasi ya hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba alipoulizwa mata kunta nabiyan, wewe umekuwa lini nabii? Anasema kuntu nabiyan wa adamu baina alma'i wat-tin au baina at-tin wal-ma' au baina munjadilun fi tinatihi, kama alivyosema katika riwayat za hadith. Mtume aliulizwa, wewe ulipewa unabii lini? Anasema nilipewa unabii hata Adam bado yuko katika mchanga wake ambao ameumbwa nao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa sifa ya unabii haijaanza pale alipotumilizwa akiwa na miaka 40, bali sifa hii ni sifa ambayo amezaliwa nayo, bali kuanzia ulimwengu wa dharra pale Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Adam alayhi salam, kabla hajajitokeza Nabii Adam kwa sura ya insan, Mola Subhanahu wa Ta'ala ashamsharifisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ni kwa mazungumzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo, laqad manna Allahu ala almu'minin, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatendea wema waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipomtumiliza mtume kutokamana nao, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, akiwasomea aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiwasafisha na machafu, akiwatahirisha na matatizo na machafu na madhambi waliokuwa nayo, na shirki waliokuwa nayo, na hamajia waliokuwa nayo, na unyama waliokuwa wakiishi nao kabla ya kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na akiwasomea na kuwafundisha hikma ambayo ni maneno yake na mafumu yake na nuru aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwabainishia umma maisha yao kupitia mafundisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa watu walikuwa katika upotevu uliokuwa wazi, watu walikuwa katika hali ambayo lau utaelezwa ni hali ambayo mwanadamu wa kawaida ambaye alikuwa na ubinadamu hawezi kuishi katika maisha kama hayo. Ikhwata al-imani wal Islam, hii ni neema kubwa sana ambayo sisi Waislamu tumeneemeshwa kwa janib, na ni neema kubwa ulimwengu kuneemeshwa kwa mtume kama huyu, bali sio kwa Waislamu peke yao, kwa sababu Mola anathibitisha hili akituambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sisi hatuja kutumiliza ila wewe ni rahma kwa walimwengu. Tena Mola Subhanahu wa Ta'ala hakusema linnas, labda ingewakusanya waumini na wasiokuwa waumini, bali lilalamina. Na tunaambiwa alalamu huwa ma siwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu ambacho Mola amekiumba kinaingia katika alalam, katika ulimwengu, sawa iwe ni wanadamu, sawa iwe ni wanyama, sawa iwe ni miti, sawa iwe ni mawe, sawa iwe ni chochote ambacho alikiumba Mola Subhanahu wa Ta'ala yaingia katika alalamin, ambao wameneemeka na wakapata rahma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo rahmatul lil alamin ndio mwezi ambao tulipewa sisi rahma kama hii na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa iman, ikiwa tutapitiwa na mwezi wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaishi katika hali ambayo tutakuwa katika hali ya kabla ya kuingia katika mwezi huu, tukawa hatumtambui Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa hatumsomi kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa hatufanyi istishar, hatutambui neema hii tulioneemeshwa, tukawa hatutofaidika na msimu kama huu, masiku kama haya, munasaba kama huu wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Muislamu anatakiwa arudie imani yake. Muislamu anatakiwa ajiulize maswali, mimi niko sawa kweli? Kwa sababu hii shakhsia tunayozungumzia, mtume tunayemzungumzia si mtume wa Waislamu peke yao, bali ni mtume wa walimwengu, na ni mtume wa ulimwengu, rasulul insaniya, na ni mtume ambaye ametumilizwa kwa wanadamu kuwatoa katika hali waliokuwa nayo ya jahilia, ya maasia, ya machafu, ya fasad, Ya akhlaqi iliyokuwa imeharibika na akida na imani iliyokuwa imeharibika na maisha yaliyokuwa yameharibika na mazingira yaliyojaa dhulma na machafu kila sampuli. Alitumilizwa mtu kama huyu kwa sababu ya kukomboa ulimwengu, kwa sababu ya kuwatoa watu akawaweka katika fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, ili awaweke watu katika umbile sahihi la kukubali wa Allahul wahidul ahad, ili ya kukubali kwamba kuna muumba, ya kukubali kwamba kuna akhlaq, ya kukubali kwamba sisi twatakiwa tuishi kama wanadamu, ambaye ametumilizwa mtume kama huyu kwa sababu ya kuhakikisha na kutimiza ule usawa na uhakika na ukamilifu wa insan na ile ikram alofanyiwa mwanadamu aloizungumza Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akituambia walaqad karramna bani Adam. Kutukuzwa mwanadamu ni kwa sababu ya kuwekewa mfumo wa maisha, mwongozo wa maisha, aishi maisha ya kiubinadamu unaolingana na maisha ya kibinadamu, maisha ya iman, maisha ya kuepuka machafu, maisha ya akhlaqi njema, maisha ya matangamano mazuri, maisha ya amani, maisha ya ufanisi, maisha ya kuheshimiana, maisha ya mtu kuwa katika hali ya taatullah, maisha ya kuepuka maasia, maisha ya mtu kuishi katika itmiinanu nafsi, aishi katika utulivu wa moyo, aishi katika iman alousifu Mola Subhanahu wa Ta'ala, maisha mazuri aloahidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba yoyote ambaye atafanya mema, matendo mazuri, matendo mema, ibada, akhlaq, kusaidiana, kuhurumiana, kuheshimiana, maisha yasiyokuwa na maasia, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba watu kama hawa, wawe wanaume au wanawake, basi mimi nitawapa maisha mema, nitawapa maisha mazuri, nitawapa ufanisi katika maisha. Na haya matendo mema aliyotuletea ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya matendo mema ambayo tumeahidiwa sisi, tukifuata matendo hayo na tukitenda matendo hayo mazuri, tutaishi maisha mazuri. Ni kwa sababu aliyotuletea maisha hayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuletea lini? Pale alipoambiwa laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Yani lao watu wataishi katika mafundisho ya ayatun min ayatullah au ayatun min alkitab, wakaishi katika kusoma Alquran, wakaishi katika kufuata Alquran, wakaishi katika alhikma aliyokuja nayo ambayo ni hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashikamana na ngome mbili kama hizi, kitabullah, na wakashikana na sunnatu rasulillah, na wakashikana na mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatuahidi maisha mema, ashatuahidi maisha mazuri, ashatuahidi maisha ya kheri, kwa sababu ya kushikamana kwetu na mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo ameelezwa na Mola kwamba yeye ni minnatullah, yeye ni neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyeletwa ulimwenguni kwa sababu ya kuwatoa insan min halati al-inhitat ila halati ar-ruqi wal-irtifa, awe atawatoa watu katika hali ya maporomoko ya akhlaq, hali ya maporomoko ya iman, hali ya maporomoko ya tabia mbaya, atuinue katika hali ya kuenda juu, hali ya kufanikiwa, hali ya kuonekana kwamba sisi ni wanadamu, hali ya kuonekana kwamba sisi tumeishi katika fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye Bwana aliyetumilizwa na aliyezaliwa katika mwezi kama huu. Ikhwata al-imani wal-Islam, huyu ambaye tunafaa kumweleza, na itakuwa sisi tumefanya dhulma na itakuwa sisi tumedhulumu wakati, ikiwa wakati huo hatujaelezea kilichokusanywa na wakati huo. Ikiwa wakati umehusika na jambo kisha jambo hilo usilieleze, basi wewe umedhulumu wakati na umedhulumu lile jambo ambalo limeingia ndani ya wakati huo. Kwa hiyo ikhwata al-imani wal-Islam, hatutoona haya wala Muislamu hatakiwi aone haya kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Bali sio katika Rabiul Awwal peke yake, bali anafaa kuelezwa siku zote, kwa sababu wewe unamtaja siku zote, kwa sababu ibada zako haziwi bila yeye ndani ya swala. Unaogopa kumweleza vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wewe kila siku umelazimishwa kumtaja? Angalia Mtume amewekwa mahali gani. Wewe unapowaita watu kuja kuswali na ibada, tumeambiwa wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, sisi hatukuamrishwa ila kumwabudu Mola kwa ikhlas, bila kumshirikisha na chochote Mola subhanahu wa ta'ala. Hakuna shirki katika Uislamu, na hii ndio sifa ya imani ya Waislamu. Shirki haikubaliwi, ukafiri haukubaliwi, bid'a haikubaliwi, upotovu haukubaliwi. Lakini angalia Mola subhanahu wa ta'ala anatuonyesha daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapowaita watu kuja kufanya ibada ya kuabudiwa Mola subhanahu wa ta'ala, wewe huruhusiwi mpaka uwe utawaita watu kwa tauhidi ya Mola subhanahu wa ta'ala. Unaposema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, unaendelea huku ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wewe unakariri kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaita watu kuja kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala. Ni lazima ulikiri hili, ni lazima ulikariri hili. Ikiwa wewe si muadhini, basi unayo wewe bado imekuambata. Ikiwa wewe si mwenye kukimu wa kusema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, basi ndani ya tahiyat, ndani ya swala yako unaposema at-tahiyat, al-mubarakat, as-salawat, at-tayyibat lillah, ukiendelea unasema assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sio tena ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sio tena kushuhudia peke yake katika adhana na ikama. Wewe unamtolea salamu. Angalia Mola amemweka daraja gani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe lao utamwambia mtu aliyekutolea salamu ndani ya swala ukamuitikia wa alaikumus salam, au ukamwambia mtu aliyepita karibu na wewe assalamu alaikum, swala yako imebatilika. Lakini angalia mwanadamu huyu wa kipekee umeamrishwa, bali huna swala ikiwa utosema assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Si yeye peke yake. Mafungamano yetu sisi na Mtume ni mafungamano ya kila siku, ni mafungamano ya sisi kufaa kumtambua. Na maana ya haya ya kukaririka kwa siku mara ngapi katika kila tashahud ya kwanza na ya pili, katika swala za faradhi, swala za sunna, katika adhan, katika iqama, katika kuozeshana, katika kufanya akdi yoyote, ni sunna kumswalia Mtume. Na mbali na hayo tumesisitizwa ndani ya Qur'ani, tumeambiwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakuna kiumbe aliyeelezwa namna hii kwa sifa ya kamal, kwa sifa ya jalal namna hii, kwa sifa mzuri namna hii zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu yupi ambaye ataishi katika maisha ya kujishughulisha na kutomtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Muislamu yupi atakuwa haoni haya aseme Mtume kama mimi tu? Wewe ukiambiwa salamu alayka ndani ya swala, swala inavunjika. Lakini Mtume usipomwambia salamu alayka ayuha nabiyyu, swala haisihi. Angalia tumemweka Mtume wapi na Mungu amemweka wapi. Khwata al-imani wal-Islam. Mtume sallallahu alayhi wasallam si wa Waislamu peke yao, na ndani ya Waislamu sio wale wanaomsherehekea peke yao, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wa wote. Ikiwa wewe imani yako haitokupa nafasi ya kuwa karibu na yeye, ya kumsoma, ya kumswalia, ya kusikia sifa zake, uamuzi ni wako, lakini bado yeye yuko na wewe, Bado Mtume siku ya Kiyama atasema ummati, ummati, ummati. Wewe usiwe naye, lakini yeye bado anakufuata. Si duniani peke yake, bali sisi tunaambiwa, Mtume anasema mmoja wenu ikiwa sikio lake ama shikio lake limepiga makelele, mara nyingine huwa unasikia kama mvumo wa masikio, anasema mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Guu lako likiwa limekufa ganzi, unaambiwa salli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mbona hujaambiwa umtaje yoyote mwingine? Utashangaa, mbona nisimtaje Mungu? Naam, kwa sababu hakuna namna utamtaja Mtume bila kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ushamtaja Mola subhanahu wa ta'ala. Ni dhikri iliyokusanya dhikrullahi na sala ya Mtume. Tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi munayo mfano mwema wa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaishi vipi wewe maisha ambayo tumezungukwa na kila sampuli ya machafu, tumezungukwa na kila sampuli ya maasia, tumeonjwa na kila sampuli ya fitna? Usimkimbilie kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukajaribu kumweka Mtume katika maisha yako, ukakumbuka aya ya Qur'ani inayokuambia wa'lamu anna fikum rasulallah. Usikumbuke vipi aya hii ukaishi nayo? Mola anatuambia wa'lamu, jueni, anna fikum rasulallah, ndani yenu kuna mtume. Sio walioambiwa ni masahaba peke yao. Sisi tunafaa kuambiwa wa'lamu anna fikum rasulallah, msomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kuambiwa jueni mtume yuko na nyinyi, kwa maanisha kwamba tumsome, tumuige, tufuate namna anavyotaka sisi tuishi, ili tuweze kuepukana na maasia na machafu na matatizo yanayoenea. Angalia ulimwengu ambao umevurugika, usiotambulika kichwa wala miguu. Kila kuchapo kunazuka mapya, na kila kinachozuka kinakuwa na athari mbaya kwa akhlaki ya watu, kwa imani za watu, kwa maisha ya watu, kwa afya za watu. Hakuna kipya kinachozuliwa ila kina madhara kiafya, kiimani, kitabia, kijamii, kiuchumi, kiuongozi, kisiasa, kila bali hata kimazingira pia. Mazingira yameathirika kwa sababu ya mikono ya watu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas. Aina almafar? Mwenyezi Mungu ashatuambia fafiru ila Allah. Lakini kaifa tafiru ila Allah na humtaki Mtume sallallahu alaihi wasallam awe mwongozo wake kwenda kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Mtume anasema, sema Muhammad kuambia watu, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi munampenda Mola, fattabi'uni, waambie watu wakufuate, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Wa kaifa tattabi'uhu wala ta'rifuhu, na utamfuata mtume vipi na humjui? Wa kaifa tattabi'uhu wala tuhibbuhu, utamfuata vipi na humpendi? Ikhwata al-imani wal-Islam, tusisahau kwamba anayezungumzwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusisahau kwamba hili halina ikhtilaf. Hakuna Muislamu ambaye hatosikia raha kuingia katika munasaba wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tu tutatofautiana katika vitu viwili. Wewe unataka kueleza furaha yako kwa Mtume vipi? Eleza unavyotaka, usikhalifu sheria ya Mungu. Unataka kufurahika kwa Mtume vipi? Furahika utakavyofurahika, usikhalifu nidhamu ya Mola. Kwa hiyo masala ya kusherehekea na masala ya kumfurahikia ni mtu kueleza furaha yake kwa Mtume, ni mtu kueleza sira yake kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutambua neema kama hii, atujalie tuwe ni katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kikweli, ambao siku ya Kiyama atawapokea kwa mikono yake na atawapa maji kutoka kwenye haudhi yake kwa mkono wake, na hatowaregesha kwa kuambia kwamba nyinyi simulirudi baada yangu mkawa makafiri mkauana. Tusiingie katika hao, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la khairi, na insha Allahu Ta'ala tutaendelea na silsila kama hii na mfululizo kama huu wa kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu majuma manne katika Rabiul Awwal hayatoshi kuelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ana jawanib nyingi ya kuelezwa, ana upande mwingi wa kuelezwa, ana mengi ya kuzungumzwa, mengi mengi sana. Haya tunayosema ni kama darari tumeyarusha tu katika masikio ya Waislamu kwamba sisi jamani tumeingia kwenye munasaba wa mtu kama huyu ambaye ana sifa kama hizi. Na haya tuloyataja ni kama unywele mmoja katika nywele nyingi ambazo hujui uchukue gani na gani. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuunganishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusiwe ni wenye kubishana, tusiwe ni wenye kubidiishana, tusiwe ni wenye kukufurishana, tusiwe ni wenye kuchukiana, bali tuwe ni watu wa kupendana na kurekebishana. Ikiwa uelezaji wako wa furaha yako umeona ndio ya sawa na mwenzako yake sio sawa, jaribu kumfahamisha, bwana, eleza furaha yako namna hii ndio anayoridhika nayo Mtume na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kutukanana, sio kukejeliana, sio kutoleana maneno. Umma wa Kiislamu tunataka tutoke katika hali ya mabishano, tuingie katika hali ya utendaji wa kufikisha ujumbe wa Mtume kwa walimwengu ambao wanatuhitaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.